Mahitaji yetu ni makubwa, na Watanzania mnajua kauli mbiu ya mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba serikali hii kupitia hayo maagizo ya chama tawala kwamba tutaimarisha sekta ya kilimo ambayo inategemewa na Watanzania zaidi ya 70%. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaikabili ni hii ya upatikanaji wa mbolea. Tunalazimika kuondoa hizo milioni 400, dola milioni 450 kutoka kwenye bajeti yetu ya Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kununua mbolea nje. Na ilikuwa inapunguza sana bajeti yetu ya kusimamia mazao kwenye maeneo ya Watanzania. Maamuzi ya ujenzi wa kiwanda hiki ni maamuzi sahihi ya kuendeleza kilimo nchini. Kwa hiyo kwenye maamuzi haya ambayo ni maamuzi sahihi, tutayasimamia vizuri kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio. Nilipoingia hapa kupata maelezo ya ujenzi wa kiwanda, maelezo yote mazuri. Katika kipindi cha miezi mitano, kati ya kipindi kilichokubalika kukamilisha kiwanda hiki tayari wameshafikia 52%, zaidi ya nusu. Tuwapige makofi hao. Jiridhisheni kuwa mbolea itakayozalishwa hapa inakwenda sambamba na mahitaji ya ardhi yetu ndani ya nchi, ili uwekezaji huu uwe na maana inayokusudiwa ya kuzalisha mbolea itumike ndani ya nchi. Kama kutakuwa na ziada iende nje. Nalirudia hili kwa sababu tunao mfano ambao tumehangaika nao kwa miaka mingi ndani ya Wizara ya Kilimo wa kiwanda cha Minjingu. Toka kiwanda hicho kimeanza kufanya kazi, mbolea ile wizara mmeendelea kusema haitoshi, haifai, haifai, na nyie mpo. Na Wizara ya Kilimo ndio wizara yenye wasomi wengi ambao mngeweza kufanya marekebisho, angesha kwenda sambamba na ardhi tunayo nchini kwa miaka mingi tu. Tumeshuhudia mabishano ndani ya bunge pia juu ya mbolea Minjingu na matumizi yake ndani ya nchi. Na mabishano haya yanaanza huko ndani ya wizara ya mbolea ile haitoshi, haifai. Wataalamu mpo na mnasema haifai. Kwa nini tusiende kumshauri huku tunahangaika kutoa fedha dola milioni 450 kupeleka nje ya nchi, tukiwa tunaweza kuziokoa kwa kuifanya Minjingu kuzalisha mbolea inayofaa ndani ya nchi? Hili lisijitokeze tena kwenye kiwanda hiki. Anza leo kufuatilia hayo yote yanayokwenda kufanya tupate mbolea inayotumika ndani ya nchi. Lakini na ile pale nayo pia iende ikasaidiwe, ibadilike ili itumike ndani ya nchi. Hicho mnachodhani kimepungua, waambieni waongeze nini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una TARURA pale ofisini, una jiji kwenye mkoa wako, nao pia wanawajibika kutengeneza barabara. Lakini waziri wa uwekezaji huko hapa, wewe ndio uwekezaji, unataka kuhakikisha wawekezaji wote tunaimarisha miundombinu ili kurahisisha uwekezaji. Miundombinu pamoja na barabara. Hii barabara ishughulikiwe. Hiyo mitambo 80% iliyoko bandarini ije ipite kwenye barabara iliyoko laini. Unaweza usijenge lami sasa kwa haraka kwa sababu mitambo inakuja, lakini iwe kwenye level inayokubalika na barabara ambayo gari ikipita inapita ikiwa smooth na mtambo wake ukiwa juu. Huu uwekezaji ni mkubwa sana huu. Nilipokuwa Burundi nilikuta semi trailer za kampuni hii ndio amezileta kutoka huko alikonunua zaidi ya 200. Kiwanda kinachozalisha tani 150,000. Je, hiki cha tani 600,000 kutakuwa na semi trailer za kampuni ngapi za wanakuja kuchukua mbolea? Lazima tuwe na mpango endelevu wa barabara hii, iwe ni barabara ya kudumu inayopitika wakati wote. Tena muone huko namna kama tukipata kilomita 2, 3, 4, 5 za lami, iwe ya lami mpaka hapa kiwandani. Huo ni uwekezaji mkubwa sana huu. Kwa hilo lichukuliwe na likafanyiwe kazi.
Naomba sana niweze kumshukuru mama yetu, rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye chini ya uongozi wake tuna mazingira safi na usalama tosha na uwekezaji unaenda kwa kasi. Naomba jamani tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Huu ni mradi ambao utazalisha mbolea ya asili organic, na tayari kama vile nilivyoelezea ni mradi ambao Tayari tutazalisha takriban 600,000 tani kwa mwaka ambazo zitaunganishwa na chokaa tani 300,000, lakini pia na phosphate 400,000. Kwa hiyo ujenzi huu tayari ni miezi 5 karibia miezi 6, na kwa sababu maelekezo ya mkuu wa mkoa, maelekezo mawaziri, wawekezaji wote, tuliweza kwenda spidi kiasi kwamba kwa miezi 5 tu tumefika 52%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Na tunaahidi tena, vile mlivyokuja kututembelea kwetu Burundi, mkafika kwenye kiwanda chetu, tulifurahi sana, mlitutia moyo. Kwa hiyo ile bidii tukaja nayo hapa, tukasema hatutamwangusha mzee wetu Kassim Majaliwa, hatutakuangusha. Tunaahidi within miezi 6 tutakuwa tumekamilisha kiwanda, tutakuwa tumeshaanza kuzalisha mbolea kiasi kwamba Watanzania wataona faida hiki kiwanda. Na kama tulivyosema mwaka jana, faida za kiwanda hiki ni nyingi sana. Kuna ajira kama ilivyotangaza, ajira za moja kwa moja 3,000. Hiyo nafikiri ni kitu kikubwa. Wananara oye!
Na nimewaambia watu wa Wizara ya Kilimo kwamba sitataka kufika mwezi wa 7 politics za kuniambia kwamba mbolea inayozalishwa hapa haijamiti requirement tunayotaka. Hilo jambo hatutoelewana, kwa sababu ni wajibu wa Wizara ya Kilimo, Idara ya Utafiti na TFRA kumsaidia mwekezaji kujua ikolojia na udongo wa Watanzania ukoje na equation ya mkoa wa Mbeya ya mbolea ni ipi inayotakiwa. Nilikuja nao mwenyewe hapa, tukakutana, tukaongea. Lakini la pili ambalo niliwashauri wawekezaji, na mimi nitumie hafla yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwashauri, ni kwamba kwa kuwa wameleta equation ya kutumia chokaa, jambo ambalo sisi kama wizara 30% ya mbolea inayotumiwa na wakulima katika mashamba hupotea kwa sababu ardhi ina asidi kubwa. Kwa hiyo solution ya ardhi ile kutibiwa ni chokaa. Kwa hiyo kwa kuwa wanaweka kiwanda cha zaidi ya tani 300,000, sisi kama wizara sasa tunaanza kujipanga kupromoti matumizi ya chokaa katika kilimo ili kiweze kupunguza gharama ya uwekezaji katika wakulima wetu.
Kiwanda hiki cha kuzalisha mbolea, na hasa mbolea ambayo ni yenye uasilia, kwa maana itatunza na kupreserve ardhi yetu ili isiharibike, ni faraja kubwa kwa Watanzania, lakini pia ni faraja kubwa kwa udugu wetu kati ya Burundi na Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, chimbuko la uwekezaji huu ni juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alipozuru katika ziara yake nchini Burundi alikutana na wawekezaji hawa na kuwasihi waje kuwekeza hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya mikakati yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvutia uwekezaji hapa nchini katika sekta mbalimbali. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tuna jukumu kubwa chini ya maelekezo yenu kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kuvutia wawekezaji kutoka nje, lakini pia na kuhamasisha wawekezaji ndani ya nchi yetu ambao nao ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya viwanda, ambao ndio uti wa mgongo kwa maana ya chagizo ya uchumi, kama ambavyo nimesema, nataka una uchumi wa viwanda.